أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجليل وجهك وعظيم سلطانك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على رسولنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kama kilichohitajika ni maneno, basi maneno ya wenzangu waliotangulia yametosha. Nikiangalia hadhara, nilikuwa naongea na Sheikh Mamba, hadhara imeshiba. Na al-Imamu Shafi alayhi rahmatullah anasema la tukthir min al-kalam fa inna al-ikthara min al-kalam yudhhib al-fahm. Tusiwe wengi wa kusema sema. Kusema sema sana kunaondosha fahamu. Na pia Waarabu wana msemo wao unasema kullu shay'in idha zada an haddihi inqalaba ila dhiddi. Chochote kinachozidi mpaka wake hugeuka kikawa kinyume chake. Yani hata wale ambao wanatumia zile dawa za kuongeza nguvu zile, wakizidisha kipimo atakimbiwa na mke. Lazima abakie wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala nnas wa yakuna ar-rasul alaykum shahida. Usipokuwa ummatan wasata utaleta tafrani katika dunia. Kwa hiyo nikasema kuwa mazungumzo yaliyozungumzwa yamefanya nini? Yametosha. Mimi niseme nini? Maneno yangu mimi yatakuwa haya machache, tena ni ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na haya tunayapata katika maisha ya Saad ibn Rabi'. Saad ibn Rabi' yadhribu lana arwa al-amthila fi al-ithar. Saad ibn Rabi' anatupigia mfano wa kuigwa katika tabia ya kutangulizana. Leo linalotutafuna Waislamu ni janga la ubinafsi. Lazima tuambiane, ubinafsi unatumaliza Waislamu. Leo hata katika ngazi ya viongozi wa kidini, mtu akimuona mwenzake Mungu kampa nafha min nafahatihi, yeye anaumia. Hata huku kusema huku, sio kila mtu ukisimama ukasema yeye anapenda.
Sallallahu alayhi.
Niseme wazi kabisa,
Allahumma salli wa sallim. Nauli yosha.
shapata nauli, alhamdulillah. Zadakallahu mala. Ubinafsi, kisimama hivi kuna mtu anafanya nini, moyo wake unatokota hivi. Na kuna baadhi ya watu, Sheikh Mamba, inafikia hatua mtu anamuonga mpaka MC fulani asiseme. Nasema wazi kabisa, MC anapewa hela fulani asifanye nini, asiseme. Hata kwenye kuimba huku janga hili linatumaliza. Ili janga hili mpaka katika kuimba. Kuna mtu wakati unaimba unaweza akakutazama hivi, sauti pale pale ikakata. Ikakata, ilipokatia hujui.
Sasa nikasema haya mambo yalikuwa zamani. Zamani kulikuwa kuna kabila maarufu, mtu akiwa ana uhasama na mwenzake, basi mnajua anafanyaje? Anaenda kumkodi mtu katika lile kabila, wenjo mtazamie fulani. Akikutazama tu umekwenda na maji. Sasa hivi sasa hapa kwa Makonde ile kabila linatokea wapi? Haya mambo yalikuwa huko kipindi cha jahilia. Mtu anakodishwa kabisa, lengo akutazame tu. Akishakutazama basi shughuli yako imeisha. Sallallahu alaihi wasallam. Tunamalizwa na matatizo haya, selfishness, ubinafsi. Lazima tukisema na kimombo. Sheikh amezungumzia elimu ya tasawufu na elimu yetu ya nahwu na sarfu na nini, na kimombo pia tusome. Haya. Watu nimesema niseme kidogo basi wanataka kesi nazo zina mtihani. Inni nadhartu fala tadhunnu ghayrahu inna tawarru'a fi hadha ad-dirham. Sallallahu alaihi wa sallam. Basi nita hivyo hivyo, maana yake ndo mtihani, tutafanyaje? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Saad ibn Rabi anatufundisha tabia ya kutangulizana. Unajua wenzetu kwa nini wazungu wanafanikiwa? Wakimwona mwenzao ana uwezo hivi, wanamshika, wanambeba, we lazima. Lakini sisi huku hasa Waislamu, tukimwona mwenzetu ana uwezo, sisi tunataka ule uwezo usionekane. Tutavunja nazi, lazima usionekane, lazima. Ndiyo Sheikh Mamba. Tutazika ng'ombe mzima, usionekane, ufifie. Mji una wenyewe, unakujaje juu juu kwenye mji wa watu? We nani we? Silsila yako inaungana na nani? Ni hadithun marfu'un au mursal? Mtihani Sheikh. Kwa tukutana kama hivi, kama alivyosema Sheikh, hivi vikazi vina faida. Sheikh wangu hapa alhamdulillah amependeza na koti lake la blue. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amzidishie. Lakini tuambiane kwamba hali inayoturudisha nyuma Uislamu ni nini? Ubinafsi. Mimi kuna shekhe mmoja anafanya kazi kubwa sana kusomesha, simtaji jina. Nimeenda kumtembelea nyumbani kwake, amehangaika kamaliza lile boma lake ile, kalimaliza. Anataka bati tu shilingi milioni 2 kwa ajili ya kupaua nyumba yake. Pale anapofundisha wanafunzi hawatoshi, wanakaa mpaka nje. Kule kajenga ndo wanafunzi afundishie. Kawafuata watu ambao wana channel za kimji. Hamna. Sasa namna hii tunapigaje hatua? Wenzetu wanashikana kupandishana yale maneno ya Musa, akhi Harun shdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kai nusabbihaka kathira wa nadhkuraka innaka kunta bina basira. Sisi hamna. Huyu hafai kuwa na hii chaneli, hafai. Kwa ubinafsi ndio unatutafuna. Lakini Saad ibn Rabi anatufundisha tabia ya kutangulizana. Tuache ubinafsi wa Islam. Tuache. Kwani hata madrasa zetu hizi zina nyumba zikiuzwa na zenyewe zinapotea kwa sababu gani? Walimu wa madrasa wenyewe hatuna umoja. Kwamba tuseme safari hii tumkomboe ndugu yetu fulani atoke pale, tuungane, hamna. Nini? Yeye anatufundisha ithar. Ameingia pale Abdurrahman ibn Auf kachoka, hana kitu, anasema haya tugawane nusu kwa nusu. Mimi na wewe tunaweza? Allahu akbar. Na wake wawili, chukua mke mmoja nenda. Akimaliza eda kamalizane naye. Na kusema huyu bi mkubwa ndo anayekufaa aliyochakaa, sema angalia anayekufaa chukua nenda naye. Mimi na wewe tunaweza? Tunachoweza tu bwana, wewe bwana, weka tafute tuangalie namna ya kufanya. Si anacheka. Tunaweza. Kuna mtu alinifuata baada ya kuzungumza maneno kutoka msikitini akanifuata akaniambia, "Shehe, mimi bwana hilo unaona nina wasiwasi na hiyo riwaya hiyo.
Mke wake kabisa. Nikamwambia mke wake. Nini ubinafsi? Huyo mke wako mdogo vile anavong'ang'aa na shingo ile ndefu. Twiga ladhi kama ule bedui. Nasema nataka mwanamke ambaye idha qa'adat, akikaa basi kweli unaona kakaa. Sallallahu alaihi Muhammad. Ndio naye yule ukampa rafiki yako akamwambia yeye hamilul qindili, nenda naye subutu. Sisi wapi? Ndio maana Mwenyezi Mungu Mtume anatusimulia, Mwenyezi Mungu anasema nadhara ila qulubi ahli al-ibad, alitazama mioyo ya waja akaitazama akasema mfa wajada quluba. Allahu akbar. Akakuta mioyo ya masahaba ndio mioyo iliyokuwa inaweza kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tungeweza, si tungeweza? Wewe unaweza ungeenda kulilamba lile ukalimeza kama sila Mtume wewe. Ungeweza kunywa damu ya Mtume? Sema haya mambo gani? Dini yenyewe ndo kama hivi, mimi hapana. Tushukuru tu tumekuwa toleo la mwisho, alhamdulillah rabbil. Ndio jamii yetu hii. Shemamba. Acha. Kwa Saad ibn Rabi anatufundisha kutangulizana katika mambo. Kuna mtu yeye akikaa golini msikitini, sio kama Sheikh Makala. Yeye akikalia golini achomoki, analinda goli muda wote. Kutoa hutuba hawezi, kusoma hawezi, lakini golini umtoi. Analinda lango tu muda. Ashiriku fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Hatuna si Waislamu. Sasa Saad ibn Rabi' yeye baada ya majeraha aliyoyapata katika vita vya Uhud nikae, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaagiza masahaba akawaambia, nendeni kamtazameni Saad yupo katika kundi gani, yupo katika wafu au yupo katika walio hai. Wakatoka wakina Zaid ibn Thabit na mwenzake wakaenda wakamkuta Saad ibn Rabi' yupo katika ramak, yupo katika pumzi za mwisho zile. Wakamwambia, ya Saad, Saad, tumetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tujue kwamba wewe upo katika kundi la wafu au la walio hai. Akawaambia, nendeni mkamwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam mimi ni katika wafu. Mimi ni katika wafu. Wa inni la ajidu riha aljanna, na mimi hivi mnavyoniona muda huu nanusa ile harufu ya pepo. Kuna watu wameanza kunufaika na pepo na kuifurahia pepo wakiwa wako duniani. Wengine wamekufa pepo yao inatajwa huku huku duniani, kama Abdullah ibn Abbas. Anakufa, wanashangaa ndege kaingia katika jeneza lake. Kaingia mule, wanamtafuta ndege hawamuoni. Wanamuingiza katika kaburi, wanasikia sauti inasema, msemaji hayupo. Inasema, ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli. Ndege kaingia atoki, na anasema yule ndege ndani, hawamuoni yuko wapi. Anaambiwa ingia peponi, yuko duniani bado. Mimi na wewe sijui ya rabbal alamin, na mauzauza tulokuwa nayo. Kila mtu ana yake. Wallahi mimi wakati mwingine hata kusimama hivi kusema naogopa. Watu wengi wanapenda kushika hizi mic. Mimi napenda sana kusikiliza mtu akisimama kama shekhe wangu, alikuwa anamsikiliza vizuri kabisa. Kwa sababu wakati mwingine wanasema la takun jisran ya'buru an-nasu ila aljanna thumma yulqa bihi ila an-nar. Usiwe ni kivuko watu wanakitumia kuvuka kwenda peponi alafu wewe unatupa unapelekwa motoni. Unaweza ukakaa na mic hizi mic unasema Mungu anasema wenzako ataenda peponi wewe. Shehe unanisikiza?
Mwambieni Mtume sallallahu alayhi wasallam, inni la ajidu riha aljanna, nasikia harufu ya pepo hivi sasa. Lakini baada ya ujumbe huu wafikishieni salamu zangu maansar. Salamu gani? La udhura lakum, hamtakuwa na la kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, in khulisa ila nabiyikum wa fikum ainun tatrif, hamtakuwa na la kumwambia Mwenyezi Mungu akawaelewa endapo jambo lake litaharibika, mtume atadhuriwa, atajeruhiwa, na nyie mna hata jicho la kutazamia. Tuwe wazi tu. Maana yake nini? Ni kai Uislamu usije ukadharaulika sababu wewe mzazi, Uislamu usije ukadharaulika sababu ni wewe. Mwalimu wa madrasa, Uislamu usije ukadharaulika sababu ni wewe. Mpiga dufu, usije Uislamu ukadharaulika sababu ni wewe. Baada ya maulidi kama hivi umetoka umeenda kusimama na twiga pembezoni, mtoto wa watu. Sema ndo kazi yao, wakitokaga maulidini lazima wasimamishane manjiani.
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Ndo mambo yao hayo. La udhra lakum, Mungu hatotuelewa kabisa siku ya kiyama. Kama mambo yake yataharibika na sisi tunaacha macho ya kutazamia tunayo, yake yanaharibika. Kwa hizi ndo salamu zangu za watu wa Buza. Pamoja na yote yalozungumzwa, imezungumziwa ilmu tasawuf, imezungumziwa ilmu nahau. Sasa tufundishe jamani, tufanye nini? Mimi ndo wito wangu wa watu kusoma na kusomesha. Hata juzi nilikuwa namwambia Sheikh Mziwanda, haya nyie mkiondoka nani anabakia? Wakina Sheikh Mamba wakiondoka na Ibn Asakiri yao nani anabakia? Nani anabakia? Hii amana Mwenyezi Mungu ametupa, lazima tufanye nini? Tuitoe. Tusiangalie vikwazo. Vikwazo ni lazima. Wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al-umur. Mitihani ndio azmul umuri tena. Kusubiria katika mitihani ndio nini? Azmul umur. Unafanya kazi kubwa kama hii. Nimeshawahi kufanya kazi kubwa kama hii, nimetoka Mbagala na farasi wangu yule. Mbagala na farasi wangu. Nimeenda mahala huko madongo poromoka mwisho wa upepo. Shaitogo akitafunio pera huko. Lakini umeenda kufanya kazi ya Mungu, unarudi senti moja hujafanya nini? Umetoa elimu na umetoa na nini? Na hela yako wapi? Mfukoni. Na mwaka kesho anakuita unafanya nini? Unaenda tena. Nimeeleweka au bado hapo jamani? Kwa hiyo aliozungumza shekhe wangu swala la tasawuf, watu wasome tasawuf. Hao wenzetu hawajasoma tasawuf, ndio tabu. Watu wanaona dini kukata nini? Kukata kanzu. Sasa tuna ushahidi zaidi ya masahaba 30 wamekata kanzu. Sasa sijui wao dini gani wanayoisoma. Abubakar wanasema suruali nguo yake ilikuwa fupi kwa sababu alikuwa nani? Alikuwa nani? Mbona msemi? Ilikuwa ndefu nguo ya Abubakar kwa sababu gani? Alikuwa mwembamba, ilikuwa inampolepweta. Swali dogo tu, kipindi cha Abubakar kulikuwa hakuna mikanda? Yaani hilo halina haja ya hadithi wala aya. Kipindi cha Abubakar hakuna mikanda. Umar katika Sunani Tirmidhi nguo yake ilikuwa ndefu. Nimeeleweka au bado? Ndio maana al-Imamu Shafi akasema maneno mazito kabisa, tajidu ahadahum yuqassiru thawbahu wa fi qalbihi kibru Firaun. Utamkuta mtu anakata nguo yake na katika moyo wake kuna kiburi cha Firaun. Na Mwenyezi Mungu anasema la yadkhulul jannata man fi qalbihi mithqalu habatin min kibri. Sasa kuwa na nguo ndefu na kuwa na kibri, lipi ni kosa kubwa? Lakini wameshindwa kuelewa siyaki ya haya maneno, ambapo Waarabu wao walikuwa wakiburuza zile nguo zao kwa sababu ya kibri. Idha ma sahibi allani thumma allani thalatha zujajatin lahunna zafiru kharajtu ajurru thawba hatta kaanni alayka amirul mu'minina amiru. Tata'u al-khazza wala tukrimuhu wa tutilu thawba wa tajurru kutiba al-qatlu wal-qitalu alayna wa ala ghaniyati jarru dhuyul. Hawaelewi siyaki.
Lakini haya sisi ndo tunayafahamu, tunayatoa, hichi kizazi kijue, hichi kizazi kitayajua haya. Kwa sababu tukishaondoka wanabaki hawa. Hivi sasa washakata tamaa na Sheikh Mamba. Sheikh Mamba watamshawishi kitu gani hapa kaelewa? Kuna kitu cha kumshawishi wakamuelewa? Lakini hiki kizazi. Na ndio maana nitoe wetu kwa walimu wa madrasa, tufanye kazi ya kufundisha, tuache maskara madrasani. Tufundishe kweli kweli. Mtoto akitoka shule kaingia madrasani mikononi mwako, hakikisha siku hiyo kuna maendeleo. Habari ya kufundisha mtoto alifu miezi 6 anasoma alifu tu. Miezi 6 alifu. Hapana jamani. Hapana, ikifika mwisho wa mwezi kalete 2000, kalete 5000, miezi 6 mwaka alifu. Hapana, hapana. Hilo alivumiliki. Alifanya nini? Alivumiliki. Kwa hiyo ndugu zangu, nimezungumza maneno mengi. Sheikh Mamba simama nikuombe.
Yani
Assalamu alaikum warahmatullahi.
simama simama hii wengi tutaharibu.